RAMADHAN, RAMADHAN, RAMADHAN ya Habib.
Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena katika nasaha zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waislamu wanagawanyika katika mwezi wa Ramadhani katika mapote matatu au makundi matatu. Kundi la kwanza ambalo Waislamu wanagawanyika katika mwezi wa Ramadhani linaitwa Alfaizun. Alfaizun sifa zao ni nini? Sifa zao ni kwamba hawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza wanaishi katika maana ya Ramadhani na kuifahamu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wao wanajituma katika ibada, wanaswali kwa wakati wake, wanafunga kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wanasoma sana Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, wanatoa sadaka, wanajitahidi katika sala za tarawih na vile vile wanafunga. Macho yao hayaangalii isipokuwa halali, masikizi yao hayasikii isipokuwa halali, na vile vile ndimi zao hazizungumzi isipokuwa yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ujumla wanajitahidi sana na kujipinda katika mwezi wa Ramadhani ili kuweza kupata na kuchota faida na thawabu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili linaitwa Alfaizun. Na pote la pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhani au kundi la pili wanaitwa Alkhasirun. Alkhasirun wa iyadhu billah, hawa ni wale ambao watakayepata hasara katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wataambulia patupu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wao kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale watu ambao Ramadhani itawafikia mpaka itaingia na kuondoka hali ya kwamba wao hawakusamehewa madhambi yao, wa iyadhu billah. Wao ndani ya mwezi wa Ramadhani wanapoteza wakati katika kuangalia masinema, katika kuzungumza, wanalala mchana kutwa, wanakesha usiku kucha, na hawakeshi kwa sababu wanafanya ibada, wanakesha kwa sababu ya kufanya mambo ya upuzi, mambo ambayo hayawezi kuwasaidia katika dini yao na katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pote la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawa wanaitwa ahlu taam wa ahlu sharab. Hawa ni watu ambao wanashughulika mno na masala ya kula na kunywa. Mwezi wa Ramadhani yeye tangu ilipoandama anamshughulisha mke wake na watoto wake nyumbani katika masala ya kupika, kana kwamba Ramadhani imekuja ni mwezi wa kula. Ramadhani sio mwezi wa kula, Ramadhani ni mwezi wa kufanya ibada. Utampata yeye chakula mwaka mzima hajakitafuta, lakini ni lazima atafanya lazima katika mwezi wa Ramadhani akipate kile chakula, hata kama kile chakula kitakuwa kinatoka katika sehemu ya mbali, yuko radhi kukiagizia ili mradi katika mwezi wa Ramadhani apate kukila. Na matokeo yake mkusanyiko wa chakula inakuwa kingi katika meza yake ya iftari. Matokeo yake mwisho kile chakula kinakwenda kumwagwa na kufanywa israfu. Ndugu Muislamu, jambo la israfu vile vile linamghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo angalia ulimwengu wa Kiislamu, watu wanaokufa na njaa, alafu sisi tutakwenda kumwaga chakula tena katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao tunafaa kujitahidi na kujipinda na kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka mtazamaji, mpaka hapo wewe mwenyewe utachagua ni lipi ambalo kundi ungelipenda. Bila shaka sote tutataka kuwa katika lile kundi la kwanza la Alfaizun ambalo litakalofuzu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi pamoja nyote Waislamu tuwe katika kundi la kwanza la Alfaizun, tuweze kubahatika na kufuzu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
RAMADHAN, RAMADHAN, RAMADHAN ya Habib, RAMADHAN, RAMADHAN, ليتك دوما قريب.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.